Kia ukanda huo mkoani Kilimanjaro, wafadhili wanaosaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi wakiwemo wale yatima katika manispaa ya Moshi wameshauriwa kutoa misaada endelevu kwa watoto hao ikiwemo makazi na elimu badala ya kuwapatia chakula na vinywaji wakati wa sikukuu unapowadia. Mwandishi wetu aliyeko Kilimanjaro, Tadei Masawe, anaarifu zaidi.
Ushauri huo umetolewa na baadhi ya wakazi wa manispaa ya Moshi waliohudhuria kwenye hafla ya kuwafuturisha watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi wa kituo cha watoto cha Bondeni Day Care Center Bodakase kilichopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro.
Nachosema kwamba kuwakumbuka watoto yatima wa mitaani katika jamii ni kitu cha muhimu, ila isiishie hapa tu, iendelee hata katika mambo ya shule, hospitali na katika huduma za jamii, kwa sababu ni watoto wetu na ambao wametuzunguka katika jamii.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwandaji wa futari hiyo Bwana David Moshi amesema umefika wakati kwa jamii kuacha ubinafsi na ubaguzi katika kuwasaidia watoto wenye uhitaji, kwa kuwa watoto wao ni jamii ya Watanzania, na kwamba amejitolea kuwasomesha baadhi ya watoto wa kituo hicho ambao wamefikia umri wa kwenda shule. Mwenyekiti wa kituo cha watoto cha Bodakase Bwana Hamed Saburi amewasa Watanzania waache utamaduni wa kutegemea wafadhili kutoka nje ya nchi kuwasaidia malezi ya watoto yatima, bali kila mmoja kwa nafasi yake awajibike kuwajengea watoto hao mazingira mazuri ya kimaisha.
Watoto wote ni sawa, pamoja na kwamba sisi tuko na watoto wetu tunakaa nao nyumbani, lakini nao wanahitaji mapenzi, wanahitaji malezi. Tunahitaji pia sisi watu wenye uwezo tuweze kuwasaidia watoto wao. Na kusema kwa ujumla kabisa, pia serikali ijaribu kuangalia ni jinsi gani inaweza ikaona kwamba kuna umuhimu sasa wa kuwajali watoto yatima.
Kwamba masuala ya ulezi ya yatima si swala ya jamii moja ama ya sehemu moja, ni swala la Watanzania wote bila kujali wao wanatoka dhehebu lipi ama sehemu ipi.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe, Channel 10.